Kitu ya kwanza nataka kusema kwamba ongera, ongera, ongera tena Mheshimiwa Rais. Hivi majuzi niliweza kuona kwamba uliweza kupitiza na ukapiga kalamu bill ya watu wanaoishi na ulemavu. Waswahili wanasema mgala muue lakini haki yake usimnyime. Hongera tena Mheshimiwa Rais. Ningependa sana kuomba pia viongozi wa jimbo la Isiolo wakiwa ni ma MCA, County Assembly na pia spika wa jimbo la Isiolo waweze kuiga mfano ambaye Rais Amiri mkuu wa nchi alivyofanya, manake ameweza kuwakumbatia na kuweza kuwa ni sheria sasa kuweza kuwasaidia na sio kuomba, itakuwa ni kuwasaidia kama wananchi wengine. Sisi mimi ningependa sana kufikisha ujumbe sana wa County Assembly ya Isiolo ikiongozwa na spika wa jimbo la Isiolo Mheshimiwa Mohamed Roba na ma MCA wote wa Isiolo waweze kuiga mfano wa rais, waweze kuleta bill mara moja na waweze kupitiza ili iweze kusaidia walemavu wa jimbo la Isiolo. Manake ni miaka kwa miaka na mikaka walemavu wa Isiolo wanakuwa wanapitia shida, manake hawakukuwa na mswada wala sheria ya kuweza kuwasaidia. Lakini once bill itapitizwa, najua kwamba walemavu ambao wako Cherab, wako Chari, wako Garbatula, wako Isiolo Central, wako Oldonyiro, wote kwa pamoja watasaidiwa bila kuomba. Isiwe ni mambo ya kuweza kuwazungumzia kila wakati, iwe ni sheria, walemavu wa Isiolo waweze kusaidiwa once hiyo bill ikiweza kupitizwa. Hiyo pia ninaweza kumwomba gavana wa jimbo la Isiolo, rafiki yangu, ndugu yangu Mheshimiwa Abdi Ibrahim Guyo, uweze kujitokeza na uweze kuwakumbatia au waungwana, manake ni watu kama wale wengine wa jimbo la Isiolo. Ningependa sana kufikisha ujumbe yangu sana kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Nakumbuka hapo 2021 tuliweza kukaa kwake kule nyumbani akiwa naibu wa rais, na hiyo wakati ndio alikuwa anajiandaa kuweza kutafuta kiti ya rais. Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, tafadhali sana, kuna kitu tuliongea tukiwa kikundi kubwa sana ya watu walemavu. Mimi nimejitokeza kama kiongozi, manake wakati nilikuwa nawania kiti ya ubunge katika eneo bunge la Isiolo Kaskazini, nilikuomba Mheshimiwa Rais mbele ya walemavu wote waliokuwa hapo, ukipata kiti ya rais, tafadhali sana, kikapu yako ni kubwa, koti yako ni kubwa, uweze kuwakumbatia na kuwaweza kuchukua ahadi na uweke walemavu katika baraza la mawaziri, uweke walemavu kwa ma PS zako, uweze kuweka walemavu kwa maadvisor wako, na uweze kuweka walemavu katika nafasi mbalimbali. Mheshimiwa Rais, ahadi ni deni, bado tunakumbuka hiyo ahadi ulichukua Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, bado tunakupenda, lakini dawa ya ahadi ni kulipa na ahadi ni deni. Tafadhali sana endelea kushikanisha Jamhuri ya Kenya. Na Mheshimiwa Rais, ombi moja ningetaka kukuomba, sauti ya wananchi ni sauti ya Mungu. Mheshimiwa Rais, rudi chini kidogo uweze kuwasikiza maombi ya wananchi, manake miaka 5 sio leo kesho wala kesho kutwa. Miaka 5 watu wanapitia shida, Mheshimiwa Rais, watu wanapitia shida mbalimbali. Rudi chini uweze kusikia wananchi, manake wananchi ndio walikupatia hiyo mamlaka, na mimi najua wewe, manake Mheshimiwa Rais sio kukujua jana wala wakati ulikuwa katika naibu wa rais, nilikujua hapo kitambo kidogo. Wewe ni mtu wa kusikiza na kutenda. Tafadhali sana Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, rudi chini uweze kusikiza wananchi, manake maisha imekuwa ngumu, hali ya maisha imekuwa ni ngumu sana kila mahali, pembe zote za Jamhuri ya Kenya. Wewe ndio amiri mkuu wa majeshi, tafadhali sana rudi chini wasikize wa Kenya vile wanasema, ndio tusukume Kenya kwa pamoja. Lakini nataka kukuacha na jambo hili Mheshimiwa Rais, kumbuka ahadi ni deni. Ahadi yenyewe ulichukua kwa watu walemavu tulipokuwa kule Karen, uweze kutimiza na uweze kuwaweka katika nafasi ya serikali. Hiyo bill Mheshimiwa Rais uliweza kupitiza, najua ni bill ambayo itasaidia watoto walemavu, manake wakati ulipokuwa na sign hiyo bill ulikuwa na watoto wa shule ya Joytown pale. Joytown Secondary School ni shule ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nimesoma, Na pia najua bill itasaidia kwa masuala ya matibabu, masuala ya uajiri wa kazi. Ndio maana nitarejelea kwamba hiyo bill pia ikipitizwa katika County Assembly ya Isiolo, watu walemavu watapata kazi kama wale watu wengine, moja, mbili, tatu, na tutakumbatia sisi wote kwa pamoja. Hiyo bill Mheshimiwa Rais uliweza kusign, hiyo ni ya national. Tunaomba pia bill ya kaunti zingine, kaunti 47 waweze kuiga na waweze kufuata mtindo wako Mheshimiwa Rais, vile umefanya kaunti zote 47 waweze kusign hizo bill vile umesign ya national, najua itasaidia walemavu wote katika Jamhuri ya Kenya. Ile mambo ambayo itakuwa inatusaidia hiyo bill ni masuala kama kupata mobility devices kama wheelchair, white cane, mambo ya sunscreen lotion, mambo ya education because education it is the only equalizer, mambo ya health itakuwa ndani, mambo ya employment, mambo ya kuweza kuwashikanisha unity ya watu walemavu, yote iko hapo ndani. Kwa ujumla, yani hiyo bill Mheshimiwa Rais uliweza kupitiza ni bill ambayo itabadilisha maisha ya watu walemavu katika taifa la Kenya. Hiyo bill pia itasaidia masuala ya ile retirement, masuala ya mtu mlemavu hata kuwa anaenda akimaliza kazi hata retire kwa 60 years, ataenda up to 65 years, na hiyo ni bill ya maana sana. Masuala ya teaching itakuwa iko ndani, masuala mzuri mzuri.